Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, na apandaye mahindi huvuna mahindi na si mtama. Yaani ukipanda baya utavuna baya, na ukipanda zuri utavuna zuri. Katika hali isiyokuwa kawaida, kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 16 au 17 anadaiwa kuwakata mapanga baba na mwanaye katika shehia ya Pangawe mjini Unguja na kutokomea kusikojulikana. Akizungumza na KTV TZ Online, Clement Robert, baba aliyekatwa mapanga, aelezea ilivyokuwa.
Siku hiyo mimi nilikuwa ndani saa moja kama kasorobo hivi, nasikiliza radio kipindi cha Zanzibar Ramadhani. Sasa ghafla mwanangu alikuwa hapo nje hapo, akanijia. Yaani anasema baba nimekatwa na panga. Ah, umekatwa na panga na nani? Na Mahili. Ah, Mahili ikabidi sasa mimi nitoke ndani kuja hapo nje. Kuja nje nikakutana na huyo Mahili mwenyewe alikuwa si kama alikuwa amelewa au amepagawa hapo nje. Sasa kuja hapo ghafla kuna mimi, baba Robert, ikabidi sasa anakuja na mimi na panga. Sasa kuja na panga ikabidi niweke mkono hivi kuzuia. Ilikuwa si alikuwa na nia gani? Sasa kuweka ndio akanikata. Kunikata akawa anatamba hapo nje hapo. Unaona anatamba. Yaani mwanzo kabisa alikuwa ametokea huku. Anakuja inavyosemekana, maana sikuona. Ametokea huku chini anatukana matusi nini, matusi mazito mazito. Watoto wote walikuwa pale walikushafuta akakimbia. Sasa mwanangu yeye ubanye huyo Robert ni kama anaweza kusema kidogo kama mpofu. Wenzake wote wamekimbia, yeye yuko hapa. Inabidi kamfuata mpaka hapa, yeye kakaa. Anashangaa. Sasa kushangaa kufika tu pale ndio akataka kumpiga panga, akaweka mkono akamkata kwenye kiganja, mkono wa kulia. Ndio akaja humu ndani, baba nimekatwa na panga, anavyosema. Sasa mimi ikabidi niache nani nitoke nje kwenda kujua nini, ndio ukahamia kwangu.
Kisa cha kumkata mtoto na panga ni nini?
Yeye alikuwa kama amepagawa watu. Maana walikimbia vijana wengi hapo nje. Lakini yeye sasa kwa vile mwanangu unamjua yeye ni mpofu. Unaona hiyo? Ndio akaja akakatwa, lakini angekimbia alikuwa na manusura. Basi sasa tumekaa ndani, mimi naogopa kutoka nje. Sasa kufika polisi jamii hapa wakagonga mlango, kugonga mlango kuchungulia hivi nikaona kweli, kwa sababu kuna mmoja hapo namfahamu yule kamanda yule. Ndio nikafungua mlango akaingia mpaka ndani hapa kutizama hapa, hali kweli hapalizishi. Damu tupu. Yule mtu mwenyewe akamtafuta hakumuona. Sasa mwisho ndio akanishauri, mzee umevuja damu nyingi sana, bora kimbilia polisi ukapate karatasi ya polisi uende Mnazi Mmoja. Kwenda Mnazi Mmoja, nime kwenda polisi kwanza nikawakuta polisi wa zamu pale. Wakanisaidia kwa kweli. Tena nikwenda bila barakoa kwanza. Lakini sasa bahati walitumia ubinadamu, wakanitibu, wakaniandikisha nani hiyo PF3 na maelezo kidogo. Kutoka pale nikaenda mpaka kwenye daladala. Kwenda kwenye daladala kwa kweli namshukuru huyo konda. Nimueleza yeye kwamba sina barakoa lakini ndio tumejeruhiwa mimi na mwanangu. Akatuchukua mpaka Tobo la Pili. Kufika Tobo la Pili tukabakia mimi na mwanangu tu. Huyo konda kwa kweli namshukuru sana naye. Kaenda mpaka Mnazi Mmoja. Kufika, yani konda naye hakuchukua hata pesa. Kumpa pesa alikataa. Akatupeleka mpaka Mnazi Mmoja. Kufika Mnazi Mmoja emergency pale. Kwa kweli amenipokea nashukuru. Kiharaka. Nikapigwa drip moja, sindano mbili, moja tetanus na moja ya kuzuia nani maumivu, na vidonge nimepata. Wala sikuchangia chochote, nashukuru. Mimi mtu yote ananifanyia baya duniani huwa amenasamehe. Kwa sababu gani? Mimi hata kama nikilipwa fidia mimi milioni 10 au 20 au 30 ndio itakuwa imerudisha huu mshipa wangu uliokatwa. Hata akifungwa jela mimi nitapata nini? Ila nimeathirika kwa vile sasa nitakuwa sina kazi kwa muda hizi wiki 3. Mpaka nitoe nyuzi alafu pakifunga kidogo ndio niende kabahatishe. Maana kazi zangu mimi ni za nguvu.
Naye jirani wa Bwana Clement aelezea hali ilivyokuwa.
Ana makusudi yake huu labda amuue au vipi. Na ingelikuwa kama yule kajua vya kumpiga, angalimpiga yule kakusudia ampige kichwa. Sasa pale ndo akatokeza wazee wake huyo Mahiri, akatokeza dada yake, akatokeza na kaka yake, akatokeza na mama yake. Sasa wanamzuia kwamba asimpige, lakini yule ndo anapanga pale, ndo akampiga panga la mkono hapo. Alipokisha yule mjamaa mzee Roba sasa akampiga shea, kumpiga shea akampiga askari jamii. Sasa alipokuja askari jamii, huyo mpigaji kishaondoka, Ndio akauliza huyo mpigaji yuko wapi, yuko wapi? Akishaondoka. Tena wale askari jamii ndio akamwambia Baruba itabidi uende polisi, uchukue karatasi ya polisi uende hospitali. Ndio akaenda polisi pamoja na mwanawe, ndio akaenda kwa polisi. Mtoto mdogo sasa maana kwamba tauli miaka 17 hajafika.
Miaka 17 hajafika.
Maana huyo mwanangu mimi wa mwisho,
Ila kucheza 16 au
huyo mwanangu wa mwisho ni yeye ni mkubwa kuliko huyo mtoto mpigaji.
kwa anapigwa sana.
Mtoto wa Bwana Clement anaitwa Robert, ambaye ndio alikuwa wa kwanza kukatwa mapanga, ameelezea jinsi ilivyoanza mpaka ikapelekea kukatwa panga la kiganja.
Alikopo kule akamwendea Hamisi Hasani. Hamisi Hasani nimeshakujua wewe mahiri wewe. Nimeshakujua kama toa simu ndio kuja kule hivi nikimkuta wote mimi namla mapanga wote, awe mkubwa mdogo namla mapanga. Alipokimbia mimi nikajua anapita njia yeye. Ndio kuja pale anapita panga la mkono yeye. Hela mkono.
Baada ya kukata mkono ukafanyeje?
Nani?
Yeye baada ya kukata mkono ukafanyeje?
Mimi napita mkono yeye akimbia huyo yeye akaondoka yeye.
Wewe hapo ukafanyeje?
Mimi nikaingia mbio ndani humo.
Wengine.
Sio wengine kuja kumuita baba.
Nikamwita baba huyo.
Alafu
Akatoka nje naye patu patu akanibeza mie naye akapata la mkono naye.
Abdallah Juma Mtumwani ambaye ni sheha wa shehia Pangawe, kama kiongozi wa shehia hiyo, amesema namna alivyopokea tukio hilo na kuwaasa wanajamii kuwalea watoto wao katika maadili yaliyo bora.
Kwa kweli nimelipokea kwa huzuni kubwa, kwa sababu aliyekutwa na janga hili si mtu matatizo. Yeye kutwa yuko katika pilika zake, akirudi ndani kutoka kwa shida, kuja kupata taarifa wakati wale wanipigia simu kwamba amekutwa na hilo, kwa kweli nilisikitika mno, kwa sababu si mtu wa kuzozana na mtu, na nafikiri kauli yake umemsikia mwenyewe, kila kitu anamwachilia Mungu. Tunapopata vijana kama hawa huwa tunapeleka taarifa katika vyombo vya dola, lakini utekelezaji bado unakuwa finyu, na unakuwa finyu wakati mwingine kwa kuhifadhiwa hawa watu. Kwa mfano, unaweza kupeleka taarifa, kuna kijana mtukutu mahala fulani anafanya hivi anafanya hivi, lakini mzee akisikia tu basi anamuondosha. Mimi nawaambia wanajamii, narejea tena kauli yangu, si wote huwa naizungumza. Jamani, kama utakuwa na mtoto mtukutu, tafadhali usimkinge kifua wakati anapofanya matatizo yakidhihirika kwa jamii. Hii ina maana tunalea, na tunapolea ukimwachilia zaidi atakuja kudhuru wewe mwenyewe, na hayo si mageni, yanatokezea. Kwa hiyo jamii tujaribu, kama kuna watoto watukutu, tusaidiane na jamii katika maeneo ili tumrekebishe mtoto huyo atokane na tabia hiyo mbovu. Vinginevyo litakuja kutokezea wewe mwenyewe, watu watakuja kukusuika.